Mimi naitwa Tulia Ackson. Leo nimekuja hapa kwenye ofisi za CCM mapema kabisa asubuhi. Kuja kwa sababu mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kutafuta wagombea kwenye nafasi za ubunge na udiwani zinaanza leo, na mimi nimewahi kabisa mapema ili niweze kuja kuchukua fomu kwa utaratibu wa ndani ya chama chetu. Nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge ndani ya CCM. CCM ikishapitisha sasa ndio nitasema nagombea ubunge kwa ngazi hiyo. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja hapa kwa ajili ya kuchukua fomu na nashukuru ofisi imenipokea, nimemkuta katibu, nimeshachukua fomu na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kuzijaza, alafu nizirejeshe, alafu mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi utaendelea. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja kwa ajili ya kuchukua fomu na nimshukuru mume wangu nimekuja naye leo maana nimekuja naye, lakini sasa kama mnavyoona kwa sababu tumewahi ni asubuhi sana, kwa hiyo watoto wamebaki nyumbani.
Jina langu naitwa MC Dani FM, mzee wa kukiwasha. Unajua Biblia inasema ninawaandikia ninyi vijana kwa kuwa ndio mna nguvu. Nami natambua ukubwa wa nguvu itokanayo na vijana. That's why tumeungana kama hivi kumsapoti mama yetu mpendwa Tulia Ackson siku hii kubwa ambayo ameona vema kuchukua fomu ya ubunge. Kupitia yeye, kupitia vijana, mchezo umeisha.
Kwa jina naitwa Gabriel Labani Mwakang'ata, ni katibu mkuu wa bodaboda kanda ya Sai, ambaye nawakilisha wanachama wangu wa kanda ya Sai. Walimtuma Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwamba aende akachukue fomu. Kwa hiyo ameniagiza niweze nikaangalie mheshimiwa kweli ameenda kuchukua fomu kama alivyomwagiza, lakini tunashukuru Mungu tumeshuhudia mheshimiwa akienda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Mbeya. Kwa hiyo nitaenda kufikisha taarifa kwa wanachama wenzangu wa bodaboda na makundi mengine ambao wapo nyuma yetu ndani ya bodaboda waliotuagiza kwamba tushuhudie Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, je, kweli ameenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge kama tulivyomuomba?
Kwa majina naitwa Sara Ndambo ama mwanamke shujaa. Jana tulikuja kumletea mwanamke shujaa mwenzetu hela za kuchukulia fomu, na leo tulifika pale ofisini saa 2 kamili kuhakikisha mwanamke shujaa mwenzetu amechukua fomu kama tulivyomwagiza. Huyu ni mwanamke shujaa, amefanya mambo ya kishujaa zaidi, na tunategemea kwamba huko tunakoenda ushujaa wake utaonekana kwa Mbeya nzima na nchi nzima ya Tanzania. Sisi tunampenda na tunamtakia ushindi wa kishindo, na CCM ishinde ushindi wa kishindo.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Clemens James aka Mboi. Mimi kwa niaba ya mashabiki wa mpira nyanda za juu kusini, lakini hususan mkoa wa Mbeya, masela wote wamesema bwana, leo ndio zoezi la kuchukua fomu. Tumewahi ofisini pale za Chama cha Mapinduzi wilaya kuanzia saa 12 tuko pale, kwa sababu lengo ni kwamba tulikuwa tunasikia mama anachukua wapi, mama anachukua wapi. Sisi tuko na mama Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa sababu yeye amesubutu kama vijana, ametupa nafasi kwenye michezo. Kuna michezo ndio kama Tulia Cup, ngazi ya kata, ngazi ya mkoa, amesaidia michezo. Kwa hiyo tulikuwa tunamhitaji sana, anachukua wapi fomu. Kwa hiyo tuligawana. Wenzangu walienda Rungwe, mimi niliwahi asubuhi Mbeya mjini. Kwa hiyo naenda kuambia washikaji kwamba mama ameshachukua fomu tayari, tuko naye pamoja, tuko kuanzia mwanzo mpaka tunavyomaliza. Tunasema bila kuchoka, huu moto hauwezi kwa wanangu, kuanzia Uyole mpaka Iyunga tuko salama stand kote, tuko na Dr.
Imeisha, imeisha.
Tulia Mwansasu, naibu spika, Magufuli baba lao, Tulia mama lao, bila kuchoka. Ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Kwa majina naitwa Tatu Mbamba, ni mwanaharakati wa mambo ya jinsia, na naweza kusema kwa nini nimeungana na wenzangu kuja kuhakikisha kwamba tunamsindikiza mama yetu kwenda kuchukua fomu. Ni kwa sababu ni mwanamke ambaye ameonyesha uthubutu. Na mimi kama mwanaharakati wa masuala ya jinsia ninafurahi kuona kwamba kuna mwanamke ameweza kujitokeza kati ya wanaume 100 ambao wapo nyuma yake. Kwa hivyo tunaamini kwamba wanawake tunaweza kwa namna moja ama nyingine. Na pia tunamuunga mkono na tunamuombea Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kutimiza ndoto yake ya uongozi, sio tu kwa mkoa wa Mbeya na hata huko ubungeni wamwangalie, asiwe naibu spika tena, awe spika wa bunge.
Sema kwa majina naitwa Ordinary Michael Sanga maarufu kwa jina la Pablo. CCM oye! CCM oye!
Ni yeye? Ni yeye. Ndugu zangu, siku ya leo nina furaha kubwa kumwona dada yangu mpendwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akichukua fomu ya kugombea ubunge. Kwa kweli ametugusa wana Mbeya. Wana Mbeya ni muda mrefu sana tulikuwa tunafikiria ni nani mbadala anayeweza kuendana na sisi, anayeweza kucontrol mkoa wetu, anayeweza kutuletea maendeleo. Lakini Mwenyezi Mungu ana mambo yake. Nadhani alikuwa ameshamwandaa mteule wake ambaye ni Tulia Ackson. Sasa leo hii mimi nataka kuambia wana Mbeya, hii ni zawadi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tunu unavyopewa ni lazima uipokee vizuri na uitumie vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu wote, nawasihi sana tumuunge mkono dada yetu, tuwe pamoja naye kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu na chama kwa ujumla.
Naitwa Halifa Mzamiru, ni mwenyekiti wa kikundi cha Gaka Group, tunatokea kata ya Mwakibete. Sisi kama Gaka Group tumekuja kushuhudia tukio hili na kuhakikisha linatekelezeka kwa sababu tuna kiu na hamu ya hichi kitu, na kutokana na vitu ambavyo anatufanyia dada, tunavyomuona moyo wake, tumeona haiwezi kutosha kabisa kuonekana anaishia kwenye unaibu spika. Tunataka aende akaipeperushe bendera, awe mbunge, awe spika kabisa wa bunge letu. Kwa hiyo kama Gaka Group nimesimama hapa kama mwakilishi wao kuangalia kwamba sisi tuko hapa na hili tukio linafanyika. Kwa kwanza tunashukuru kwa hili lililofanyika, ni kitu kikubwa sana, na tulikuwa bega kwa bega na dada kuanzia saa 12 mpaka saizi tunamaliza. Kwa yani sina mengi ya kusema, ninachoomba ni kwamba tuwe na mioyo ya dhati kuhakikisha tunakuja kulichukua hili jimbo, na mwisho wa siku tunakwenda kumwapisha dada bungeni Dodoma, wote kwa pamoja. Jamani, nafikiri tuko pamoja. CCM oye!
Naitwa Abduli Kilasi, natokea Kabwe. Kwa hapa nawakilisha kikundi chetu cha utalii juu kusini, Utalii Group. Sisi kama wadau wa utalii tunapenda kumpa hongera kwanza Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa uthubutu aliouonesha. Sisi kama wadau wa utalii tunataka kumuunga mkono kwa kila hatua anayopitia, na ndio maana leo hii tupo hapa. Niko mimi na wenzangu, hatuweza kutambulishwa wote, mimi nimewakilisha, lakini tunamtakia safari njema sana dada, na kwa pamoja tunaamini tutafanikiwa kwa sababu tumeamua kulikomboa jimbo letu.
Hakuna Mungu kama wewe Yehova. Kwa ushindi. Hakuna Mungu kama wewe Wayo wayo wayo. Nasema piga mbakate. Chapa kidevu. Piga mbakate. Chapa kidevu. Piga mbakate. Chapa kidevu. Wapinzani. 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 Mbeya jiji. Wapinzani.